Yes, litakuwa linaongozwa na Robertinho kwa sababu mwalimu anarejea nchini tarehe 31 Januari. Maana yake ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili ataanza majukumu yake ama ataendelea na majukumu yake, na tarehe 5 mchezo huu utamkuta kisha amesharudi kazini, na mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Singida atakuwa amesharejea kazini. Swali jingine? Yes.
Lengo lenu ni lipi hasa? Ni kama mnajipambanua zaidi kimataifa, maana mmekuwa na mechi za mfululizo, naweza kusema hivyo, za kimataifa, mnacheza na vilabu ambavyo vina uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Pengine malengo yenu hasa ni yapi?
Kwanza kuna malengo mawili hapa ama kuna ajenda mbili hapa ambazo mwenyekiti amezifafanua vizuri. Bahati mbaya tu umechelewa, na poleni vile vile TBC kwa msiba wa Mwambe. Lakini yote kwa yote ni kwamba malengo yetu ni mawili. Kwanza tunajiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu tuna kibarua cha kundi C na mwezi wa pili kitifu kinaanza. Kwa hiyo mechi kama hii dhidi ya Al Hilal maana yake ni kwamba ni mechi ya mwisho ya kujipima, kuangalia wapi mmefikia kuelekea kwenye michuano hii. Na nyote mtakuwa mashahidi ya kwamba mwaka huu tumefanya maandalizi ambayo hatujawahi kuyafanya kwa miaka yote ambayo tumeshiriki michuano ya kimataifa. Mwaka huu ndio ambao tumeenda pre-season nyingi zaidi kuliko miaka yote ile, zaidi ya 3. Tumekwenda Misri, tukaenda Dubai, tukaenda Sudan. Yote hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tuliweka wazi, hatuendi huko kote kwa ajili ya kujiandaa kuja kucheza na Ihefu, kujiandaa kuja kucheza na nane. Tunajiandaa kuja kucheza na Horoya na Vipers pamoja na Raja Casablanca. Na mchezo huu dhidi ya Al Hilal inakuwa ni kipimo chetu cha mwisho kujiangalia ni wapi tumefikia kuelekea kumkabili Horoya tarehe 11 mwezi wa pili. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuendelea kudumisha uhusiano na kutanua mbawa zetu za uhusiano wa kimataifa na vilabu mbalimbali. Al Hilal wameshakuwa sasa ni marafiki zetu wa kudumu. Wakiwa na shida yao yoyote Tanzania wanawasiliana na Simba, na sisi tukiwa na jambo letu lolote Sudan tunawasiliana na Al Hilal. Kwa hiyo walipotueleza kwamba wanahitaji kuja kuweka kambi hapa Tanzania, tukaambia njoeni, hapa ni nyumbani, na sisi tutawasimamia kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba dhamira yenu ya kuweka kambi Tanzania inakuwa na mafanikio makubwa. Na juzi mliona tulikuwa Dubai tukacheza mechi na CSKA Moscow. Tayari tumeanza kutengeneza uhusiano mwingine katika bara la Ulaya. Kwa hiyo Simba hatujajifungia tu ndani Tanzania hapa. Kila siku tunaangalia namna gani ya kuwafikia wenzetu ili tuweze kujifunza kutoka kwao, lakini vile vile tuweze kubadilishana mawazo, tuone wao wenzetu wanafanyaje na sisi tunafanyaje ili tuweze kusonga mbele zaidi. Jingine, naam.
Swali langu kwa afisa wa ndani, nataka kufahamu ni nini ambacho wamekiona zaidi nchini Tanzania mpaka kaona wanastahili na wanaona kama ni nchi ambayo wanaweza kwenda kuweka kambi yao maalum kwa ajili ya kujiandaa kwenda kumkabili Mamelodi.
Yep. Okay. Kabla sijampisha sasa akaja akajibu swali hilo ambalo litakuwa la mwisho. Leo sisi huku Simba Sports tumemaliza eh? Tumemaliza eh? Haya. Alfadil, hal ana Tanzania, karibu sana.
ما في مشكلة.
في حد سأل سؤال ليش اخترت Tanzania ووش السبب؟
طيب، السبب انه تنزانيا ما غريبة على الهلال، جيناها على كم مرة، وهسه هنا آخر حاجة كنا شهر 10 لاعبين فيها هنا مع فريق يانغا، فمتعودين عليها، بنرتاح في تنزانيا لأنه تعودنا جيناها كتير، بنرتاح فيها. بعدين نحن بنشوف يعني فنيا انه تنزانيا، الأجواء في تنزانيا بتفيدنا في البطولة الأفريقية.
Anasema sababu ya kuja Tanzania, kwanza wao sio mara ya kwanza kuja Tanzania, na wakija Tanzania wanajiona kama wako nyumbani, na hali ya hewa ya Tanzania Inawafanya wapapende hapa Tanzania, wanajihisi kama wako kwao Sudani.
Swali la mwisho kuelekea Sudan. Tutamaliza eh? Basi ndugu zangu waandishi wa habari,
Mi nilitegemea waandishi wangeuliza kwa nini tumependekeza wacheze na Namungo na Azam. Wale wengine waliogopa, wakasema hatuwezi.
قال شنو؟
يقول فرق ثاني ما قدر يلعب مع الهلال، يخاف أنا الهلال فرق ثاني مثل يانغا وهذا ثاني يخاف يلعب مع الهلال،
منو؟ منو؟ أها.
wameogopa kupigwa kwenye mshono.
يخاف بالضرب.
Jamani, tunashukuru tumemaliza, asanteni sana.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.